So unaweza sema ameshatoka, huyu mtu yuko sawa. Lakini
Nitamnukuu mhubiri mmoja. Kuna mhubiri alisema hivi, wakati umemwambia mtu pepo atoke, alafu bado anaendelea kufanya zile sarakasi zake, alisema wewe toka, maana toka ina maana ya kutoka.
ya ya
So kama ulimwambia toke, pepo anajua kutoka.
ya
So hata kama mtu anaendelea sarakasi yake, mwache hapo.
ya ya
Alisema ni kama kuku, wakati unakata kuku shingo, kuku anabakia akifanyafanya hivi, haina maana ya kwamba anaweza akafufuka ama akatoroka akaenda.
Akipingirika pingirika pale. Ya ya
So alisema huyo mtu ni kama kuku, mwache afanye sarakasi yake, akimaliza atatoka.
ya ya ya. Hicho ndio kitu niliona nikasema, oh, kumbe wakati unaombea mtu alafu wewe unaanza kuendelea pale na kumwambia, yani wewe yani unachochea chochea tu na maneno yako, alafu sasa unakuwa umecreate tu kwamba huyu mtu utashinda pale. Lakini wakati ulisema toka, amini ametoka. So tukija kwa ugonjwa, nikisema umepona, shida iko wapi? Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kupokea uponyaji wako. Umepona na uko huru. Sasa kama utasikia pastor aliposema tu nimepona, ndio tumbo imesiti sana. Sasa unaelekea mpaka viwango vya kupelekwa ukipelekwa hospitali. Kwani inamaanisha wakati tuliomba hukupona? Wewe unatembea kwenye hisia ndio zinakufanya uone kwamba yale maneno yaliyosema umepona hujafanya nini?
Hujapona.
Hujapona.
Kuna mtu amewahi kutoa hadithi kwamba alikuwa anaombea mtu, sijui mtu alikuwa na tatizo gani, lakini penye alimuombea alibakia na mahali, sijui alisema mgongo. Alisema ninasikia vizuri, mguu uko sawa, lakini mgongo wangu naona kama bado. Akaendelea kumwombea, akamuuliza uko sawa? Mtu akasema bado. Sasa ndo akasimama akamuuliza, yaani Mungu amekuja akakuponya mguu afu akaacha mgongo. Sasa huyo mtu akafanya hivi akasema, sasa iko sawa, iko sawa, iko sawa.
So huyo mtu alikuwa anafikiri vizuri. Yaani aona ulikuwa unaumwa kichwa, unaumwa na mguu. Ukaombewa, umepona. Ukaulizwa unasikiaje, uchungu umeisha? Mguu iko sawa, lakini kichwa ndio kinakonga kweli. Bado maana kichwa kijapona. So nataka kumaanisha Mungu kaponya pande hii na pande hii kaaje. Kwa mwili mmoja, kusema ukweli. Kufikiri kwa watu ndio kubaya. Kufikiri kwetu ndio si kuzuri. My friend, yani kama ukitembea kwa imani tu kutazama kile Kristo alifanya, kuna maisha ambayo utaishi ni maisha smart sana. Inapokuja suala la mambo kuhusiana na udhaifu wako kwenye mwili, magonjwa nini na nini, utakuwa unaishi maisha mazuri sana. Utakuwa unaishi maisha mazuri sana. Yesu alipoponya, yani ndani ya Yesu Kristo tunaamini kwamba tumeponywa ugonjwa wote. So tunapokea kwa kila ambacho tayari Kristo amekwisha kifanya. So sikia anasema hivi. Yesu alikuwa kwa ajili ya kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Yesu alipokuwa anasema wasamee, alikuwa ni kwa ajili ya kuwatangazia wafungwa habari ya kufunguliwa kwao. Luke chapter 23:34 to 30, 23:34, tutaenda 34 na 35. Tusomee dada, tusomee, nataka tumalize. Nataka tuelekee tumalize. Tutaendelea, ni somo refu, tutakuwa tunaenda polepole.
33.
Yeah, 30. Luke 20, 23, 34 to 35.
Yesu akasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo.
Yeah.
Wakagawa mavazi yake wakipiga kura. Watu wakasimama wakitazama.
Watu wakasimama wakitazama.
Wale wakuu nao walikuwa wakimfanyia mzaha
Daudi alisemaje? Mbona mataifa wanafanyaje? Wanapanga nini? Kasi. Unaona jamaa wamesimama wakimfanyia nini? Saa,
wakisema, aliokoa wengine,
Ay.
ajiokoe mwenyewe kama ndiye Kristo wa Mungu, mteule wake.
Ajiokoe mwenyewe kama yeye ndiye Kristo. So ina maana kwamba mpaka hapo bado hawajaamini. Haleluya.
Swali ni hili. Yesu na hawa watu ni nani aliyekuwa na hasira? Watu hawa. Haleluya. Yesu alisema wasamehewe, lakini hawa walisemaje? Waliendelea kumtukana pale wapi? Msalabani. So anaposema nimekusamehe, andika hii jamani. Unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Haha. Unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Unapoambia mtu nimekusamehe, maana yake kwamba nimekuweka huru. Msamaha ni kwa ajili ya mwingine, sio wewe. Msamaha ni kwa ajili ya mwingine, sio wewe. Unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Maana yake kwamba msamaha ni kwa ajili ya mwingine na sio wewe. Kitendo cha msamaha, mwingine ndiye anayenufaika, anayefaidika, si wewe. Unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Ndio Yesu anasemaje? Roho wa Bwana yu juu yangu. Na akataja mambo aliyoyataja pale. So msamaha ni kwa ajili ya mwingine, sio wewe. Ukisamehe kwa sababu, sasa sikia. Ukisamehe kwa sababu unataka kuishi vizuri, je, huo ni msamaha? Ukisamehe mtu kwa sababu unataka kuishi vizuri, je, huo ni msamaha? Ukisamehe kwa sababu unataka kuishi vizuri, huo si msamaha kwa Kristo. Si msamaha katika Kristo. Yaani nasema Bwana, maisha yangu siishi maisha mazuri ni kwa sababu kuna watu sijasameheana na wao. So nataka tu tusameheane ili niishi vizuri. Huo hauitwi msamaha katika Kristo Yesu. Sikia tena. Sikia tena. Kusamehe kwa sababu unataka kuwa na afya nzuri na kadhalika, huo bado si msamaha mzuri katika Kristo. Yaani huo si msamaha. Sister Judy, unasikia? Unasamehe mtu kwa sababu tu unataka uishi na afya nzuri, huo si msamaha katika Kristo Yesu. Huo sio msamaha, bali unaitwa ubinafsi. Na utakiri na mimi kwamba leo hii misamaha ambayo imesambaa duniani, mtu unasikiaje? Msamehe tu bwana, kama upati kazi kwa ulikosana na mama yako, ndio kuna uwezekano unahitaji umsamehe ndio upate kazi nzuri. So wewe unataka msameane na mama yako na baba yako na chomba yako na shangazi wako ndio upate kazi. Huo hauitwi msamaha, unaitwa ubinafsi. Unaposema nimekusamehe, maana yake nimekuweka huru. Msamaha ni kwa ajili ya mwingine, sio wewe. So ukisamehe kwa sababu unataka kuishi vizuri, kwa sababu unataka kuwa na afya nzuri, huo sio msamaha, huo unaitwa ni ubinafsi. Unapomsamehe mtu, unamtangazia uhuru wake. Msamaha sio kitu ambacho kinakunufaisha wewe. Msamaha si kitu ambacho kinakunufaisha wewe. Msamaha sio kitu kinakunufaisha wewe. Unaposema mtu, yani unaposamehe manake umemtangazia mtu uhuru wake. Msamaha sio kitu ambacho kinakunufaisha wewe. Mwingine ambaye umemtangazia huru ndiye ananufaika. Hebu nataka nikupeleke kitu cha kushangaza sana. Nataka uone kitu cha kushangaza. Nataka uone kitu cha kushangaza. Isaiah 58. Nataka nikupeleke mahali uone kitu hapa. Na Isaiah 58, 50, 59. Isaiah 59. Nataka uone kitu hapa cha kushangaza. Hebu sikia hiki. Kama umefika hapo, nataka nikuonyeshe kitu. Anasema hivi, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiwe Usiweze kuokoa, wala sikio lake si nzito hata lisiweze kusikia. Lakini so hebu sikia, tazama mkono wa Bwana haukupunguka. So mkono wa Bwana si mfupi. Sasa hili suala la kusemanga Bwana nikuse tena, Bwana nikuse tena, mpaka mnaimba nyimbo nikuse tena Bwana. Hujakuswa. Yaani huu uzima wote uliojaa ndani yako bado unahitaji kukuswa vipi? Upate kazi, uendeshe gari, ununue ndege, jameni. Ndio useme ndio nimekuwa watu wanaposema kwamba leo Bwana amenikusa, ukimfuatilia ni kwa sababu amepokea cha mwilini. Haleluya.
Amen.
Oh, ni ujinga kabisa. Kwa hiyo vitu zingine, maandiko kushindwa kutafsiri maandiko ni sumu kubwa by the way. Mkono wa Bwana si haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito. So unapoanza kusema kwamba Bwana sikiliza maombi yangu, so na maana wewe ukimwambia ndiye atakusikiliza. Sikio lake liko wazi tu kukusikia, na ni mapenzi yake yeye kukusikia, hata lisiweze kusikia. So wewe si swala kwanza kutafuta Mungu akusikie, yeye anakusikia. Lakini anasemaje sasa? Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msione hata hataki kusikia. Amesema uovu na dhambi zenu ndio zimefanyaje? Ndio zimesababisha. Amesema ni watu. Unajua kuna tofauti ya mtu na kuna tofauti ya uovu na dhambi. Eh? Si kama mnanielewa. Amesemaje namba 2? Lakini maovu yenu. So akisema maovu yenu, maovu ya kina nani?
Yetu.
So kuna wanadamu na ndani yako na nini?
Yeah.
Ndani yako na nini?
Maovu.
Maovu. So kila kimesababisha, kila kimewafarakanisha na Mungu ni nini? Ni nini?
Ni maovu.
Kila kimewafarakanisha na Mungu ni maovu yao. Nataka unielewe tafadhali. Dhambi zao ndio zimefanya nini? Zimeuficha uso wa Mungu. Manake Mungu hafichiki, yuko wazi, lakini kwa sababu ya dhambi zako wewe ndio humuoni Mungu. Si kama napata. Hakuna siku Mungu anakosa kusikia Mungu. Ulipokuwa mwenye dhambi, kama angekuwa asikii, ungeokoka kweli? So maovu na dhambi ndio zimefanya wewe ufanye nini? Mwanadamu hamuoni Mungu. Sizungumzii muamini, muamini tayari ameondolewa katika uovu na dhambi. Nazungumzia kwa mataifa ambayo tunajadili kuhusu mataifa wanaofanya nini? Ghasia. Uovu wao. So hebu sikia kitu hapa. Wakati ambapo wako wanamsulubisha Yesu msalabani, wanasema kama wewe ni mwana wa Mungu sijui nini, ajishushe sijui afanye nini. Walikuwa maovu yao, dhambi zao zilikuwa zimefanya nini? Zimesababisha hawamuoni nani? Mungu. Wangekuwa hawana dhambi, wangekuwa hawakumuona Kristo pale msalabani, si wangejua huyu ndiye Mungu. Lakini kwa sababu ya dhambi zao, dhambi zilisababisha zikaweka ukuta, wakawa wanamuona Yesu kama mtu wa kawaida tu ambaye alikuwa duniani akajitanganya kuwa mwana wa Mungu. Sasa sikia hapa, sikia kitu hapa. Hatukuwa tumemkosea Mungu, dhambi ndiyo zilikuwa zimetufarakanisha na Mungu, tusiwe wema wa Mungu. Dhambi, sisi kama wanadamu hatukuwa tumemkosea Mungu, lakini dhambi ndizo zimefanya nini? Zilizokuwa zimetufarakanisha na yeye, ili tusiupokee wema wake. Nasema hivi, hatukuwa tumemkosea Mungu, dhambi ndiyo zilikuwa zimetufarakanisha na Mungu, tusione wema wake, tusione wema wa Mungu. Dhambi zinasababisha mtu asiupokee wema wa Mungu. Sisi tulikuwa tumefarakana na Mungu, maana Paulo anasema Waefeso 2 kuanzia 1 anasema hata nasi tulikuwa wa mataifa pia, tulikuwa tunatembea katika uchungu, katika hizo kasi tulikuwa ndani, lakini sasa tumefanya nini? Tumetolewa ndani kwa kuamini katika Kristo. Haleluya. So sisi tulikuwa tumefarakana na Mungu, mataifa wamefarakana na Mungu kwa kukataa uzima wa Mungu.
Tulikuwa tumefarakanishwa na uzima wa Mungu. Dhambi inasababisha yani unakataa uzima wa Mungu, unakuwa umefarakanishwa na uzima wake Mungu. Nini kilichofarakanisha? Ni kutokuamini. Ni kutokuamini nini? Ni kutokuamini katika ahadi ambayo Mungu alikuwa ameitoa. Ahadi ya nini? Ahadi ya uzima wa Kristo ndani yetu. Kutokuamini huku kulitufanya sisi tusione upendo wa Mungu. Kutokuamini katika kazi aliyoifanya Kristo leo hii ndio kunasababisha tusiuone upendo wa Mungu katika maisha yetu. So Mungu hana shida na wanadamu, Mungu ana shida na nini? Na dhambi. Si kama hapo unaanza kuelewa. Mungu hana shida na wanadamu, Mungu ana shida na nini? Na dhambi. Mungu ana shida na dhambi, hana shida na watu. Kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu, hakuwa amependa dhambi, alipenda watu. Mungu na dhambi hawezi patana, yeye hapendi dhambi. So Yesu alipokuwa anakaa na wanafunzi na marafiki zake, kwamba marafiki wa Yesu walikuwa wenye dhambi sana na watoza ushuru. Si kwamba Yesu alikuwa anafurahia vitendo vyao. Yesu ndani ya moyo wake alikuwa anaungua. Alikuwa anatamani atakapofufuka hao watu wote wamwamini. Ni kwamba pendo la Mungu halihesabu makosa ya mtu, linafunika wingi wa makosa. Lakini si kwamba wakati pendo la Mungu linafunika wingi wa makosa, sio kwamba anafurahikia. Si kwamba anafurahia. Si kwamba anafurahia. So hata muamini unapoingia kwenye makosa makosa, si kwamba Mungu anakaa anacheka. Hafurahii. Anakuona wewe bado ni mtoto mchanga, hutaki kukua. Hutaki kukua. Ni mapenzi ya Mungu kila mtu akue, atoke kwenye utoto awe mtu mzima. So kwa kupenda kwake mwenyewe ametuzaa kwa neno la kweli. Tulisoma kitu kama hicho. Tulisoma last Sunday. Ilikuwa kwa Yakobo kwamba kwa kupenda kwake mwenyewe ametuzaa kwa neno la kweli. Anasema wekeni mbali uongo. Paulo anasema wekeni mbali nini? Wekeni mbali uongo. Uongo yani wa kusema mimi nina hasira, mimi ninakaa na uchungu. Kusema hivyo ni kuishi katika ubinafsi. Wakati yani unajua muamini anasemaje uongo? Unapoanza kusema mimi hii hasira yangu ni ile hasira ya kwetu tu nyumbani. Wewe unakuwa ni muongo kabisa, maana unazungumza vitu nje na asili yako. Asili uliyoipokea katika Yesu Kristo haina uongo. Huo uongo uko kwenye kufikiri kwako. Unaposema kwamba Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe. Unataka kusamehe? Kwani uliamini nini? Maandiko yanasema kila aminie amepata kitu kinaitwa ondoleo la dhambi. Maanake Wakolosai 1:13 inasema alituhamisha kutoka kwa nguvu za nini? Za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Huko kwa nguvu za giza ndio kulikuwa kunaitwa kwa wewe kuwa mwenye dhambi. Lakini hauko tena kwenye dhambi, umetolewa kwenye dhambi. So ukijikuta unafanya tutambi tutambi, manake wewe kwenye nia yako unafikiri na kusahau kule kutakaswa kwako kwa dhambi za zamani. Yaani unatembea kama mtu ambaye hajawahi samehewa. Unatembea kama mtu ambaye hajawahi amini Injili. Na ukianza kufanya hivyo unasahau kutenda neno, unakuwa kama kipofu. So ni kwa kupenda kwake alifanya nini? Alitusaa. Si wewe ulimwambia kusae. Hebu nikuulize. Na huyu mtoto alikwambia umsae? Wale mko na watoto wa mama, nauliza. Kuna mtoto ulisikia akipisha humu tumboni akasema, "Mama, leo nataka kuingia tumboni." Ulisikia? Vile tu ambavyo mtoto amejikuta humu duniani, hivyo ndivyo na wewe kwa kuamini umejikuta katika nani? Katika kuzaliwa upya. Si wewe ulimshurutisha Mungu kwamba nisae, nisae, hapana.
So ni kwa kupenda kwake mwenyewe alitusamehe. So tuache uongo. Uongo wa kwanza kusema kwamba mimi nakaa hivi, mimi nakaa hivi, huo ni uongo mwenyewe. So msamaha wa wewe ili uishi kwa afya nzuri ni ubinafsi. Nafikiri tutamalizia hapo ili tutakuja tutaendelea. Nafikiri tumeingia kwenye msamaha. So msamaha wa kusema kwamba unataka msamehane ili uishi na afya nzuri. Huo ni nini jameni, nisaidieni.
Ubinafsi.
Huo ni nini?
Ubinafsi.
Mbinafsi anasemaje? Samehe ili uwe na amani. Ukisamehe ili uwe na amani, huo ni msamaha wa Yesu kweli? Huo si msamaha katika Kristo. Hatusamehe ili tuwe na amani. Hatunaambiwaje? Samehe ili uwe na amani, usiwe na nini? Usiwe na pressure, usiwe na magonjwa. Pressure inakuja kwa sababu hujasamehe. Hatusamehe ili tusiwe na pressure. Tunasamehe kwa sababu ni asili ya nani? Ni asili iliyo ndani yetu. Kwa maana yeye alitusamehe na sisi tunafanyaje?
Tunasamehe.
Tunasamehe. So mtakatifu anasamehe kama Kristo alivyofanya nini? Alivyonisamehe. Wewe unasamehe kama Kristo alivyofanya nini? Alivyokusamehe. Kusamehe ni asili yako. Kusamehe ni asili yako. Asili uliosaliwa ulipopokea msamaha wa dhambi zako wakati ulipoamini katika Injili. So utashindwaje kufanya wema kwa wengine na wakati ambapo wewe Mungu amekuonyesha wema wake? Wewe umefanyiwa wema, wewe utakosaje kufanyia wengine wema? So inakuwa like the Father like the Son. Kile Baba alifanya hivyo ndivyo na mimi nafanya. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
So tutaendelea kuchambua msamaha.